Mwanantala Update.
Hii machinjio ya kisasa ina thamani ya zaidi ya bilioni 12.5, na nafahamu Mheshimiwa Rais alishafika mpaka hapa. Mapenzi yake kwenu sina sababu ya kueleza kwa sababu yako wazi. Lakini leo tumefika hapa, ujenzi umekamilika 85%. Na ujenzi huu umetoa ajira kwa wana Vingunguti na wana Ilala, lakini kubwa umetoa ajira kwa shirika letu la serikali National Housing. Niwapongeze wafanyakazi wote waliofanya kazi hapa, kuanzia wakina mama nilikuwa nawakuta usiku, vijana nilikuwa nawakuta usiku. Mmefanya kazi usiku na mchana, nyakati za mvua, nyakati za jua kali, na hatimaye tumefika 80%. Lakini mpongeze sana msimamizi National Housing kwa kazi nzuri, kazi yenye viwango. Yeyote mnafahamu hali ilivyokuwa hapa, lakini leo hata ukiangalia unaweza kuona msingi umeanzia hapo. Kwa sababu ya udongo ulikuwa umeoza, walienda zaidi ya mita 6 chini kutoa udongo. Nikisema mita 6, maana yake urefu wako hapo unaenda mara 3. Hatimaye wamekamilisha kwa 80%. Lakini la pili, mashine zinakuja tarehe 15 ya mwezi huu, zinatoka nje. Isingekuwa corona, maana yake mashine zingekuwa tayari zimeshafungwa ndani. Na mashine hizo unazosema zitachukua muda wa mwezi mmoja kuzifunga. Ni mashine ambazo ng'ombe anaingia mzima, anachinjwa, anachunwa, anatolewa kwato, pembe, ngozi, anatenganishwa na utumbo, na kila kinachotolewa kina chuma kinachoingia. Ni mashine mwanzo mpaka mwisho. Unaingia huko unakuta nyama imening'inia tu ikiwa safi. Hii ndio itakuwa machinjio ya kisasa yenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 1000 kwa siku. Mbuzi na kondoo sitaki kuhesabu kwa sababu hiyo ni kazi ya wapinzani. Wanaopinga maendeleo waacha wahangaike kuhesabu mbuzi wangapi wameingia. Lakini tajiri anahangaika na ng'ombe wake. CCM oye! Lakini kupitia machinjio hii mtatengeneza viwanda vingi. Viwanda vingi, muda hautoshi. Ningechambua kimoja baada ya kingine, ikiwemo kiwanda cha ngozi. Wanataka kutengeneza mkanda, wanataka kutengeneza kiatu. Maanake ukiwa na ngozi bora unaweza kupata mkanda, unaweza kupata kiatu, unaweza kupata pochi, unaweza kupata begi. Hata mkanda wa saa una uwezo kupata kwenye mkanda, kwenye ngozi. Lakini pia wanajua kuna kwato huko, kuna vifungo, pembe za ng'ombe, kuna vishikizo, labda Kisukuma niseme.
Mwanantala Update.